Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akhi al-aziz wa ukhti al-karima, karibuni tena katika kipindi chetu cha Qum Faandhir. Leo kabla hatujaingia katika kipindi chetu, ningependa tufaidishane kuhusu nafasi. Ndugu mpenzi mtazamaji, mfano uambiwe umepata nafasi ya kuonana ana kwa ana na rais wa nchi ili umweleze shida zako zote. Je, matayarisho yako yatakuwa ni ya sampuli gani? Bila shaka yatakuwa ni ya hali ya juu, ili isipatikane na kasoro yoyote, na hata kama ni kuazima nguo utaazima. Akhi al-aziz wa ukhti al-karima, hii ni nafasi ya kidunia na matayarisho yako yamekuwa ni ya hali ya juu kwa kumshtahi na kumheshimu yule rais. Sasa jiulize, lau nafasi hii ungeipata ya kuongea na Allah Jalla Jalalu, matayarisho yako yatakiwa yawe ni ya sampuli gani? Bila shaka yawe ni ya kipekee. Ndugu mpenzi mtazamaji, as-swala ndiyo nafasi ya kipekee mwanadamu huipata ya kuongea na Mola wake kwa siku mara tano. Kwa hivyo kuna haja ya sisi kuithamini, kuihifadhi na kuiheshimu ibada hii ya swala. Akhi al-aziz wa ukhti al-karima, leo katika kipindi chetu bado tunaendelea kuangazia makosa mengine tunaofanya kwenye swala zetu. Karibuni.
Hakika wamefanikiwa waumini ambao ni wanyenyekevu katika swala zao na ambao hujiepusha na mambo ya upuzi.
Kutoka kwa Anas, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kaeni sawa katika kusujudu na wala asinyoshe mmoja wenu mikono yake kama vile mbwa anavyonyosha. Kutoka kwa Abdullah ibn Mughaffal, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, atakayenipata nimerukuu ama nimesimama ama nimesujudu, basi asimame na mimi katika hali mimi nitakuwa ndani yake. Kutoka kwa Anas, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mbona watu wananyanyua macho yao mbinguni katika swala zao? Na maneno ya Mtume yakawa makali. Akaendelea kusema, waache kufanya hivyo ama macho yao yatakuja kuchukuliwa. Kutoka kwa Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake,
Alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu kugeuka geuka katika swala. Akamjibu Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa ni tashwishi za sheitani ambazo humshawishi mwanadamu katika swala yake. Kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, atakaposwali mmoja wenu aswali na sutra na aikaribie sutra hiyo, na asimruhusu mtu yoyote kupita kati yake na sutra hiyo. Na atakapokuja mtu yoyote kutaka kupita kati yake na sutra hiyo, basi apigane naye, kwa sababu huyo atakuwa ni sheitani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akhi al-aziz wa ukhti al-karima, ni imani yangu kuwa sote tumeweza kuelimika, kunufaika na insha Allah tujitahidini sote kurekebisha makosa yetu katika swala. Ndugu mpenzi mtazamaji, insha Allah tukutane katika kipindi kinachokuja ambacho tutaangazia makosa mengine tunayofanya katika ibada zetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.